Jifunze ufundi simu ama jifunze electronics ama ijue teknolojia. Kwenye kipindi hiki cha leo tutajifunza na kuitumia hii inaitwa SMD Workstation ama tunaita blower kwa jina rahisi kabisa. Blower huwa inatumika kwenye kutengeneza simu, inatumika kwenye kufanya soldering ya redio, lakini pia inatumika kufanya vitu vingi sana vinavyohusiana na electronics, lakini mara nyingi inatumika kwenye rework. Lakini pia unaweza ukaanzisha project yako na ukaifanya mpaka ukakamilisha kwa kutumia blower. Kwa mfano wewe unatengeneza zile amplifier za kutengeneza, yani zile za kuziandaa from the scratch, unaweza ukatumia blower ambayo blower ina components mbili ambazo zinakusaidia kufanya kazi hiyo. Component ya kwanza kwenye blower ni sehemu hii hapa ya kwanza, kama unavyoona inasomeka soldering station. Soldering station hii ni kwa ajili ya kuweka ile gani ama tunaita gani sana sana, mara nyingi wanapenda kuita gani ama tunaita soldering iron. Hapa ni kwa ajili ya kufanya kuchomelea tu, lakini kuna hii station hii hapa inaitwa SMD rework. SMD rework hii ni kwa ajili ya kuyeyusha sehemu ambazo ni ngumu kuchomelea kwa gani, ambapo unayeyusha na kuweka kifaa, unakitoa na kukiweka. Sehemu hii huwa inatumika sana, ina pati mbili. Pati ya kwanza hii ni air, pati ya pili hii ni joto. Hapa pana control joto, hapa pana control air. Mara nyingi kwa fundi simu akiwa anafanya kazi yake ya ufundi simu, hakikisha hewa inasoma zero ama mwisho kabisa huku chini kabisa. Lakini kama unatengeneza vitu ambavyo vinahitaji upepo, unaweza ukaongeza hewa hapa mpaka huku mwisho kabisa, unaweza ukaongeza hewa. Lakini pia kuna kisehemu hapa kina tunaita nozzle ama kishimo ambacho kinatoa moto, hiki hapa huwa kinatoa moto ama hewa ya moto, hiki hapa. Hiki unaweza ukacontrol kulingana na mahitaji yako. Unaweza kufungua hapa kama unavyoona hapa, unaweza ukafungua, unaiona hii nati, unaweza ukafungua na ukafunga kitu kingine kulingana na wewe unahitaji kufanyia nini, unaweza ukaitumia. Lakini tu focus kwanza kwenye heat. Kama unatengeneza ni simu, ili usiharibu simu yako ama ili usiharibu simu ya mteja, hakikisha joto lina range kuanzia kwenye 350 ama 3.5 mpaka 4.5. Hapa sakiti yako itakuwa na usalama wa hali ya juu, kwa sababu haiwezi kukata sakiti hii hapa ama haiwezi kukausha mpaka sakiti ikawa imekakamaa ikakreki kwa kupoa haraka. Ili eneo hili hapa. Kwenye workstation kitu cha kuzingatia sana ni kitu kama hewa, heater. Natakiwa ujue ni heat kiasi gani natakiwa kuitumia, maana unaweza ukaweka heat ikazidi ikaharibu, unaweza ukaweka hewa ikazidi ikapuliza baadhi ya vifaa vikayumba. Mwisho wa siku ukaja kupata kitu ambacho hakikutakiwa kupata ama ukapata matokeo ambayo hayakutakiwa kupatikana, kuharibu kitu cha mteja. Kumbuka wakati unafanya dissection ya simu ama unafanya mambo yanayohusiana na simu, kumbuka vifaa vyake are very thin, ni vidogo sana. Kwa hiyo ni vinahitaji umakini wa hali ya juu. Yaani unapofanya kazi ya mtu hakikisha unafanya kazi kwa umakini wa hali ya juu. Bora ukaharibu cover lakini usiharibu engine. Kumbuka engine ndio kinacho control kila kitu kwenye simu. Sasa hapa kwenye ESMD nimefundisha upande huu kwa sababu hapa ndipo ndo control system ya hii SMD yetu. Hapa ukibonyeza hapa, ina maana unawasha hii section hii hapa, heat and air section. Lakini ukibonyeza hapa unawasha soldering station. Kwa bahati mbaya sijachomeka soldering station, sijaichomeka hapa, ila unaichomeka hapa na inatumika kama kawaida.
Baada ya hapo nitakuonyesha kwanza soldering station, maana mimi siitumia hapo, huwa naitumia hii hapa ambayo huwa naichomeka moja kwa moja kwenye cable. Kwa hiyo naweza kuja kuelekeza vizuri zaidi namna ya kuitumia kama nitakuwa nimeichomeka, kama nitakuwa nayo kwa muda huo, ila mimi huwa natumia ya aina hii hapa. Okay. Baada ya hapo nadhani hakutakuwa na la ziada sana kwenye matumizi ya SMD kwenye mambo ya kufanya kuchomelea simu ama kuchomelea redio ama kuchomelea kifaa chochote cha electronics. Hakikisha una subscribe, na hii ni Tech Empire ambapo huwa tunajihusisha na mambo mengi sana yanayohusiana na teknolojia tukilenji kutokea kwenye electronics, hardware na software. Software zetu tunazungumzia sana sana mambo ya editing, tunazungumzia mambo ya coding, ni mambo mengi sana tunajihusisha kwenye hii career yetu ya teknolojia. Ni mambo mengi tunafundisha. Hakikisha una subscribe ili usipitwe na mambo tunayofundisha kwenye chaneli hii ya Tech Empire. Welcome.